Vibes za muziki wafalme kwa falme na boli.
Mbuzi naeka goma, chemical ni kali la kemikali noma, goma, homa.
Twashindana kwa kudangi, ukidribble kwa ndani watagwani sebaba uchia kamleni. Waambie wana washa kalaiti na vibes za muziki kibosi utani. Ukisikia kiki ni straight hadi goli. Basketball with the vibe we calling. Kitaa kwa kitaa tukiball kamtoni. Dribble kabaraka with the vibe.
Yo, what's up fam? Sasa zile vibes za msisimko ukisha kunywa Sprite na kuweka koo sawa, yani ndio zinatupa nguvu ya kusogezea yale yote yaliyojiri kwenye court za SpriteBbballKings katika kumtafuta mfalme wa mpira wa kikapu ambaye atabeba kitita cha shilingi milioni 10 za kibongo bongo. Ndiyo, sasa karibu sana kwenye SpriteBbballKings TV show kushuhudia kile ambacho kimehappen kwenye games mbalimbali za michuano ya SpriteBbballKings 2019, yani ni noma kweli. Mimi naitwa Tris and ready to rock. Sasa michuano ya SpriteBbballKings 2019 imeendelea tena mwishoni mwa wiki iliyopita katika uwanja wa shule Don Bosco Oysterbay kwa hatua ya 16 bora na kushuhudia timu 8 zikitinga hatua ya robo finali ya SpriteBbballKings 2019. Pia tulishuhudia timu zilizokuwa zinashiriki kwa mara ya kwanza kuendelea kufanya vibaya baada ya kutupwa nje ya michuano hiyo, ila wale waliobadilisha majina msimu huu lakini walikuwepo msimu uliopita, wao walifanikiwa kubaki. Hapa nawazungumzia Tamaduni ambao msimu uliopita walijiita Portland pamoja na KG Dollars ambao zamani walikuwa wakijiita Kigamboni City. So katika mchezo wa kwanza uliowakutanisha mabingwa watetezi Mchenga B-Ball Stars dhidi ya Temeke Heroes, tuliona vile jamaa wamedhamiria kuendeleza ubabe katika michuano hii. Vile vile na aliyekuwa MVP msimu uliopita Baraka Sadiki akiwa on fire kwa kufunga points 45 kati ya points 114 walizoshinda. Kama kawa, baada ya game tulipiga story na wachezaji pamoja na wadau mbalimbali waliofika katika uwanja wa shule Don Bosco Oysterbay kutazama michuano hii ya SpriteBbballKings 2019. Yani noma kweli.
Mchezaji anakuwa ni kama mtoto eh? Kuna time ukimwachia uhuru sana anataka afanye maamuzi ambayo anataka yeye. Hasa vile ndio ipelekea game kidogo yani. Kwa hiyo mchezaji ndani ya uwanja, ndio maana tunakuwa tuna wachezaji wale experience na wale ambao upcoming player. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiona mambo yanaharibika, unaingiza ambao wanaohitaji. Tunaona kama Baraka anacheza vizuri, lakini kuna time anakuwa overconfidence, umeona? Kwa hiyo anarudi katika hali ya chini. Kwa hiyo as in wenzake wakiwa ndani wanamboost, tunakwenda. Hiyo ndio timu. Lakini Mia ni game, ni timu ambayo tumecheza nayo ni ngumu, tu appreciate na tuliheshimu, lakini sema mia lazima zitakuwepo. Timu nyingi zimejipanga vizuri katika mashindano na sisi kama unavyotuona tumejipanga. Kwa hiyo sisi tunaenda kutokana na upepo unapokwenda.
Okay, michuano ya safari hii mwamko wake, jinsi watu walivyojitokeza na vitu kama hivyo, unaionaje hasa?
Robo finali haijawahi kuwa hivi. Robo finali tunakuwa tunahesabu tu washabiki mpaka pale 50, lakini mpaka sasa hivi unaona kabisa huku wamejaa, huku wamejaa. Sasa hiyo ni 16 bora. Sasa sijui next week itakuwaje.
Mchezo ulikuwa mzuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Temeke Heroes walijipanga, walijua wanakuja kucheza na mabingwa, kwa hiyo wakaja kwa nguvu na ndio maana umeona game ilikuwa ngumu.
Baraka, kama ulianza down hivi ukakosa kama free throw 4 mfululizo, ikaonekana kama haupo kwenye mchezo, lakini baadaye ukarudi tena kwenye mchezo, labda unadhani nini kilikufanya uanze chini zaidi?
Kwanza mimi ni mchezaji mkubwa unajua. Kwa hiyo lazima ninavyoingia nisome kwanza mchezo jinsi ulivyo. Na mchezo unaosoma kwa kuangalia wapinzani wako. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kwanza kushuti, kuingia ndani tuone kama inaweza kukubali. Kweli ikakubali, nikawa naingia ndani, nikawa na shoot, mwishoni nikaona game imekuwa vizuri.
Kuna wakati ikaonekana kama wanawakamata hivi na wewe ukakata tamaa, ukaona mpaka 70 kwa 69 kwamba 3 point moja tu tayari wametukamata, ila mkaja mkarudi tena, ilikuwaje?
Temeke Heroes ni timu nzuri. Temeke Heroes ni timu nzuri, kuna wachezaji wazuri. Lakini sisi ni bora zaidi kuliko wao. Na wao walipokuja wakajua kabisa wanakuja kucheza na Mchenga, mabingwa mfululizo mara mbili. Kwa hiyo wakacheza kwa nguvu kuanzia mwanzo, kota ya kwanza na kota ya pili walicheza kwa nguvu. Lakini kota ya mwisho wakalegeza, tukaondoka.
Unaonaje? Unaichukua tena MVP kama unavyojua Baraka ni MVP, na inawezekana Mchenga mkarudia tena kuchukua kwa mara ya tatu mfululizo?
Ubingwa ni lazima.
Na kuna timu, naona timu zimejipanga mwaka huu tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo sisi tuna focus na ushindi kwanza.
Twashindana kwa kudangi, ukidribble kwa ndani watagwani sebaba uchia kamleni. Waambie wana washa kalaiti na vibe za muzitu kibosi utani. Ukisikia kiki ni straight hadi goli. Basketball with the vibe we calling. Kitaa kwa kitatu kibol kamtoni. Dribble kabaraka with the vibes za muziki wafalme kwa falme na boli.
Buzineka goma, chemical ni kali la kemikali noma, goma, homa, tunawapa homa, jitu moja tu ila combination Roma, ni furaha tuna vibe.
Kwa balance, alafu timu yetu ina majeruhi wengi, kwa hiyo game ilikuwa na ushindani, lakini kutokana na sisi tuna mazoezi na experience tumeweza kushinda, lakini game ilikuwa iko balance na ushindani kama ulivyoona.
Lakini mbeleni mnaenda kukutana na timu ambazo zinaweza zikawa ziko fiti zaidi, ambazo sio kama mmekutana naye leo. Unadhani mmejiandaaje mbeleni?
Kutokana na majeruhi, wachezaji wetu watatu ni majeruhi, kwa hiyo tunategemea baada ya wiki 2 kutoka sasa atakuwa ameshapona. Kuna mtu kama Eric, Evans, Roma, wote hawapo. Wote wana majeruhi, kwa hiyo tunategemea kuanzia Jumatatu au Jumatano anaweza kuanza mazoezi. Kwa hiyo timu yetu itazidi kuwa strong. Na tatizo kubwa kama umeona kwetu leo tumekosa point guard, na ma point guard wote wana injury. Eric umemwona amekaa nje, Evans amecheza na chechemea. Kwa hao wawili wakirudi timu itakuwa ina flow zaidi, kwa sababu kuna watu wanacheza post chini, watu wanakimbia, umeona? Watu wanaweza kucheza one against one. Kwa hiyo timu yetu iko balance. Point guard tu walikuwa majeruhi, lakini sasa hizi tunategemea baada ya mechi zijazo watakuwepo. Kwa hiyo timu yetu itakuwa strong zaidi na tutacheza kiushindani zaidi kutokana na timu pinzani zilivyo.
Michuano hii unaitofautisha vipi na michuano ambayo imepita?
Michuano hii kidogo ni migumu zaidi kwa sababu ukishaweka ile strategy kwamba wachezaji 6 wa ligi, kwa hiyo kila timu inakuwa very strong, very competitive. Kwa hiyo mwaka jana alikuwa wachezaji watatu wa ligi, sasa hizi wachezaji 6 alafu wanacheza watano. Kwa hiyo michuano hii iko ni migumu zaidi na ushindani zaidi.
Mwelekeo wetu kwa jinsi ambavyo tumejipanga na malengo tuliyojiwekea ni kucheza tena fainali na kuchukua. Sasa hivi tunataka tuchukue hii ndoo sasa. Kwa hiyo ndio lengo letu ambalo tumejiwekea hapo.
Kama timu inaonekana ilianza slow hivi, lakini kutokana na uzoefu mmeshindia kwa sababu timu ina majeruhi wengi, labda mnajitazamaje mbeleni kwa sababu majeruhi yake inaonekana ni makubwa?
Hapana, majeruhi wetu ni wa kawaida ambao game inayokuja na wote watacheza. Kwa sababu ni Solo na Eric ndo sana game ijayo watacheza. Kwa hiyo tulianza slow kwa sababu hatukutaka sana kukimbia kwa sababu tulikuwa wachache kwenye bench. Ndio maana tukaanza game ya chini kidogo.
Inaonekana kama timu yenu inakuwa inapigwa sana foul za kucheza zone zaidi ya man to man ambayo inahitajika, labda kutokana na wengi kujaa wazoefu na uzee, hamtaki kukimbizana na watu ama inakuwaje?
Ndio sababu kubwa hiyo. Hiyo kukimbizana kimbizana watu wataki, kwa hiyo mtu anaona bora akae help ndani kuliko ni kwenda kukimbizana, maana watu wanakimbia kimbia sana. Kwa bora mtu anaona astick ndani amsubiri mtu aje. Tayari unapigiwa foul ya zone. Kwa hiyo ni uzee tuseme.
Umecheza misimu yote miwili na huu watatu, michuano umeitazamaje kwa ujumla?
Naona kila siku kama inazidi kwenda mbele, inapiga hatua. Kwa hiyo pia nawapongeza EastAfricaTV na Sprite, inapiga hatua sana sasa tulikotoka season iliyopita mwaka jana mwaka huu unaona kabisa hatua ndefu tumepiga mpaka tulipofika.
Aya, chiwarawara kankara, nyomi kama lote, hey. Danki kama zote, hey. Dribo weka kati pale, tundu liko wapi mshale, NomaKweli, swish, woo. Kitu weka ukuta makuti, mimi navunja mkono, mbavu nene mzee baba, wezi zuia michomo, ita wanangu wa kitaa waje wapige domo, shinde patikane watu wapigwe mshono. B-Ball Kings, yeah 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 yeah, All Street Kings, yeah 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 yeah, Aikatai, yeah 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 yeah, Aikatoksi, yeah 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 yeah, EA Radio, Aikatai, EA TV, Aikatoksi, watu NomaKweli, watu NomaKweli.
Tumeangalia Flying Dibras, pamoja na kwamba mmeweza kufuzu kupita hatua inayofuata, lakini kama game ilikuwa inaonekana inawaelemea hivi kwa namna moja ama nyingine, labda ni nini ambacho kimetokea katika mchezo huu?
Ni strategy za game na kocha. Ukiangalia mwanzoni wakati tunaanza, watoto wale wana mchezo wa spidi. Mwanzoni tulianza na kucheza game yao, tuliwafuata game yao.
Ukikimbia nao wale watakufunga sana, kwa sababu yeye wenyewe mchezo wao ni always wanatokea, wanategemea kufanyaje mchezo wao, yani uoga wanategemea kufanyaje kukimbia tu. So sisi baada ya hapo kota kwanza ya pili ya tatu tulikuwa tuna gap la pointi 10, tukaamua kulimaintain ile ile. Wakawa wanarudi, lakini tulikuwa tunajua kabisa kota ya mwisho kitu ambacho tutakachofanya, tulikuwa tunajua nini ambacho tunaenda kufanya. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba mwishoni tutataka kutulia na tukawala. Watu wote tumecheza vizuri, kina Martin, kina Obote, wote tumecheza vizuri na tumejitahidi sana, na nawapongeza sana timu yangu na pia vile vile nawapongeza hata wapinzani kwa sababu wenyewe ndio wametufanya sisi kukua hapa. Wametoa ushindani mzuri, na pia vile hata mashabiki tunawashukuru sana walikuja kutusupport, tunawashukuru sana.
Kwa jumla mashindano haya umeyaonaje?
Mashindano kiujumla kuna mwamko wa watu. Mwamko wa watu ukiangalia kwamba heshima ya basketball na heshima ya mpira wa kikapu imerudi. East Africa mmerudisha heshima kikapu, na Sprite kwa ujumla mmeweza kurudisha heshima kikapu mtaani. Na pia vile inavyozidi kutembea, last time tulikuwa JK Park, this time tupo hapa Don Bosco, inaonyesha kwamba hata mwamko, ona watu walivyojaa. Nadhani hata yani ningeweza kugeuza hata kamera ungeona watu wote walivyojaa. So inaonekana ukiangalia na mwaka jana kuna mwamko wa watu. Watu wamezidi kuja, watu wamejaa. Mimi mwenyewe sitegemea kama nitakuta watu kama hawa. Ni zaidi ya mwaka jana.
Kwanza napenda niwapongeze Nothing But Nets. Ni timu ambayo watu walikuwa wanaidharau, lakini ni timu nzuri, ni wachezaji ambao tunawafahamu, wanacheza pale Gymkhana pale uwanja wa Baharini. So wamekuja, ndio maana hata score zetu zimekuwa fupi kwa sababu ndogo, yani kwa sababu wamekuja kupambana. So lakini tunashukuru Mungu tumeweza kushinda hii mechi.
Mmeonekana kama wakati fulani mlikuwa mmeanza taratibu sana, kuna wakati fulani Nothing But Nets wakawa wanawafukuza, bado score 2, bado score 1, lakini mkaja kuzinduka kota ya 4. Labda ilikuwaje mpaka mkafanya hivyo?
Ile ilikuwa ni strategy kwa sababu kwanza tulikuwa wachache, tulikuwa sita tu, wachezaji wengine walikuwa na udhuru, walikuwa wanacheza ligi. So ikabidi tuanze nao taratibu kwa sababu tungeanza nao kwa pace unajua basketball ni mchezo mrefu, kwa hiyo tungechoka. Kwa hiyo ndio maana tumeanza nao taratibu, alafu mwishoni ndo tuka explode tukashinda hiyo game kwa urahisi.
Inaonekana umeisaidia sana timu yako kwa namna moja ama nyingine, kwa kuwa umeongoza kwa score kwenye timu yako. Labda ukijiangalia wewe MVP unaweza ukajiona mbeleni?
Hapana, okay, kusaidia timu ni jukumu la kila mchezaji, lakini kutokana na playing style ya leo game imeruhusu mimi kuweza kucheza one on one kwa sababu nilikuwa nina mismatch kwa teammates wangu, wakasema kwa sababu tuko wachache, kwa hiyo ikabidi wanitumie mimi zaidi kufunga vikapu. Na kwenye MVP of course ni candidate sawa, lakini siangalii sana MVP. Kama tangia mwanzo nasema, yani mimi nimekuja kuchukua ubingwa, ninachoangalia ubingwa, hayo mengine yote fine, fans watadecide, lakini mimi cha msingi ni kushinda Bball Kings 2019. Mimi nadhani kila mwaka unavyozidi kwenda Bball King inazidi kuwa bora zaidi. Yaani mashindano ni mazuri, maandalizi ni mazuri, na tunashukuru EastAfricaTV wakishirikiana na Sprite kwa mashindano kama haya. Ni mashindano mazuri na waendelee mwakani pia, yani isiishie tu mwaka huu, tunaomba ni waendelee na tunawashukuru sana.
Milioni 10 unaziona?
Ndo maana ninashiriki, nazitaka hizo hela, njaa kaka, njaa njaani.
Kwa haraka haraka tu mchezo ulikuwa sana mwepesi sana kwetu kiasi kwamba tukucheza na pressure, tulikuwa tunahitaji ya win kwa sababu ukiangalia leo kuna vitu ambavyo vimeingiliana. Yaani nusu nzima wachezaji wetu walikuwa wameenda kucheza ligi. Kwa maana hiyo tukasema anyway, tunamudu sisi, hatuwezi kupingana na hivi vitu, tukajigawa, wale wakaenda kule na wale ni wakali kuliko sisi. Kwa hiyo tukasema sisi tutaimudu hii game. Na ukiangalia game ilikuwa nyepesi, yani mpaka ukiangalia Baraka ndo kacheza the whole game, yeye ndo kafunga sana katika zile game, na yeye ndo alikuwa na njaa na game hiyo, na sisi tulikuwa tunajua tuna win kwa vyovyote vile. Ndio maana kuna tactics nyingi ambazo tumezitumia ambazo tumewapeleka kwenye technical fouls, wachezaji wao kumaliza, wachezaji wao kuwa na foul. Kwa hiyo sisi tukawa tunaingia easy. Kwa hiyo tukichukulia sana kwa nguvu sana, kwa sababu tunajua tunavuka ili kundi, tunaenda kundi jingine. Na unajua Sprite Bball King sasa hivi ni noma, na ni noma kweli yani. Michuano sasa hivi na sura ngeni sana yani. Na watu sasa hivi wamejipanga na kama ukiangalia Bball King wameangalia mbele zaidi. Sasa hivi kuna wachezaji 6 zaidi ambao wanacheza kwenye ligi. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo tunategemea vitu vizuri sana na nategemea kwenye hatua ya robo finali mambo yatakuwa super.
Ili gemu la kijanja, walofika wanaambiana pole sana, walokosa wanaulizana, kelele bana ni balaa, kumetema sana kinoma noma, yani Dar es Salaam tufurahi wanangu, si ndo maisha binadamu, yani we mchezo mtamu b-ball noma ukweli asalam, yani
Hey, yo,
baba Skamala.
Aya.
Kankara nyomi kama lote, hey. Danki kama zote, hey. Dribo weka kati pale, tundu liko wapi mshale? NomaKweli swish woo. Kitu weka ukuta makuti, mimi navunja mkono, mbavu nene mzee baba, wezi zuia michomo, ita wanangu wa kitaa waje wapige domo, shinde patikane watu wapigwe mshono. B-Ball Kings, yeah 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 yeah, All Street Kings, yeah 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 yeah, aikatai, yeah yeah.
Kwa majina naitwa Diana Anderson kutoka Chuo cha Maji, ni naibu waziri wa michezo, burudani na michezo. Leo tulikuwa tuna match kati ya sisi na Stylers. Okay. The match was very tough. Mechi ilikuwa ni ngumu, kila mtu ameona. Tumepambana mpaka mwishoni, mpaka mwisho. Yani the match was very tough. Tunashukuru tumefanya mazoezi ya kutosha and the support was very big. Kwa hiyo tumefanya kitu na we are hopefully for more. Tunaingia kwenye stage nyingine, tumejipanga. This time, tangia last time tulishasema this time tumejipanga. Tumekuja tofauti, sio Water Institute ambao mmewazoea. This time tumekuja tofauti. So after this stage tunayoenda inayofuata, hopefully we gonna do more and more. Tutafanya vizuri zaidi. Your prayers.
Najiona mnaikamata milioni 10 ama mnahisi mtafika mbali, ila milioni 10 sio zenu.
Tumejipanga this time. We gonna do something different. Hizo milioni 10 lazima tuzipate. Lazima tuzipate.
Kwa upande wangu game ilikuwa ngumu, maana wapinzani wetu pia walikuwa wamejiandaa sana. Sema nashukuru sana kwa timu yangu, tumesikilizana machache ambayo tulikuwa tunakosea na tukaibuka washindi. Kwa upande wangu na timu yangu unavyoiona, tunafanya mazoezi sana na tunaelewana sana. Kwa hiyo naamini hakuna timu ngumu kama tutafanya mazoezi.
Mmekuwa mkiishia hatua ya 16 bora mara nyingi zaidi, hata msimu uliopita ilikuwa hivyo, na sasa mmeweza kusonga mbele. Mnadhani mnaenda kuichukua ndoo kabisa ama tunasogea step moja ndoo tutaichukua miaka mingine inayofuata?
Aisee, mwaka huu ndoo ni ya kwetu. Sidhani kama kuna timu ambayo inaweza ikachukua ndoo. Ndoo ni ya kwetu kabisa. Mungu tu atusaidie.
Ukiangalia katika michuano ya MVP ama yule ambaye anaweza kawa ameisaidia timu yake, wewe leo ni mmoja kati ya watu ambao wameisaidia timu kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia mchuano wa MVP na timu ambazo zimecheza kwa leo, unaonaje?
Mchuano wa MVP ni mkali, watu individual wanacheza vizuri sana, ila najiamini pia kutokana na kiwango changu. Hicho ni kitu kidogo sana. Siwezi kushindwa kuchukua MVP. Ila mimi nataka nifanikishe kwanza sisi kama team tushinde, afu hiyo MVP itakuja automatic.
Siku ya Jumatatu kama kawaida kulifanyika draw kwa ajili ya kupanga timu zitakazokutana katika hatua ya robo finali, na draw hii iliruka live kupitia East Africa Radio na EastAfricaTV.
Hawa ni mafinalist wa msimu wa kwanza kabisa.
Finalist Bibo King ya kwanza.
Sasa tunaenda kupigana mwanzoni katika robo finali.
Ndo safi sasa.
Ni vijana, kisasi kinaenda kutokea.
Kisasi. Yeah. Ukumbuke mwaka jana wajomba waliondoka mapema TMT.
TMT mapema sana. Bwana, haya ndio matokeo ama draw ambayo yamechezwa.
Yep. Yes. No Makweli.
Noma kweli. Mimi niwaite wadau wangu wawili watatu ambao watakutana hapa. Nianze na bingwa mtetezi Mudi, njoo mwanangu, na mwanangu Isiaka hapa.
Karibu baba, karibu.
Moja kati ya vitu ninavyovipenda, hawa mabwana wote ukiangalia kama bado mayanki hivi, lakini hawa mabwana kila mmoja anajifanya kocha.
Wanajifanya
Yule wote wanajifanya makocha kwa sababu kwani unafikia hawana uwezo wa kudunda?
kweli. Wanao kama mwamba hapa.
Mwamba na Sasa hao wote wamechagua game ya kwanza, hatua ya mtoano, kakaa na waangalia kina Kisoki wanaenda, anawaelekeza rudi mbele.
Mudi anaeleweka.
Na bwana ndo kaja na kidude chake cha draft kabisa vile kakichora sijui nyumbani sijui kapewa zawadi kutoka Marekani. Anawapanga watu namna hii, watu waende mbele, anakula mtu 100. Huyu kampiga mtu 120, huyu kampiga mtu 114.
Yeah.
Tofauti ya point 6 tu.
Yep.
Bwana Mudi, unacheza na wakongwe. Yaani mle ndani kuna Eriki, kuna Kisoki, kuna Otto, kuna Evans.
Evans.
Yaani wale wote ukiwaangalia ni makonkodi wa ligi, makonkodi wa kikapu Tanzania.
Tunapitaje pale ukiangalia una mtoto wa miaka 16?
Yaani ukiangalia kwanza naamini katika damu changa cha kwanza, alafu na experience wachache. Kwa hiyo unapopanga mambo yako unapanga vizuri, huwezi kuwa na experience watano sita ndani alafu ukasema mambo yataenda sawa. Experience wanakuwepo ndani kwa ajili ya kurekebisha baadhi ya vitu vidogo vidogo, ila young blood ndio sasa muda wao.
Ndio wanashine.
Ukisema mimi muda wangu sasa hivi umeshapita, tunamalizia malizia tu. Ukisema Kisoki, Kisoki muda wake nao umeshaenda muda.
Ila una Tarimo pale.
Na Tarimo muda wake umeshaisha, lakini kwa sababu experience nikamweka pale.
Engineer. Yeah. Hatari.
Sio peke yake, tumeangalia Mbeya.
Oh yeah, of course.
Tumeangalia Mbeya.
Yeah.
Tuna Humphrey.
Okay. Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Umeona?
Maziwa.
Ni wachezaji wazuri tu ambao labda nyuma hawakuonekana sana, lakini ni wachezaji wazuri.
Sawa bwana, inaonekana jamaa akaongea mengi sana kumtisha Isiaka mapema sana.
Hii haitakuwa ngumu.
Haitakuwa ngumu kivipi?
Yeah, haitakuwa ngumu kwa sababu wameshacheza game zaidi ya mbili, tumeziona, wana wachezaji wazuri sana, tunajua. Kwa hiyo na sisi tutakuja kwa tulivyopoteza mara ya kwanza, tunajua kwa nini tulipoteza. Kwa sababu tutakuja kurekebisha yale makosa kuweza kuendelea mbele.
Wakongwe wako umewapanga vizuri, una majeruhi karibia wanne.
Yeah.
Wanaweza wakapata auheni wiki ijayo tarehe 15.
Na inshallah wakipata win, wasipopata the other player wapo, tutasonga tu.
Sawa sawa, haina shaka sana. Tamaduni na Ukonga Hitman.
Safi sana. Thanks.
Mwanangu, kama una hasira sana hivi, wakati mmecheza game yenu nilikaa na wachezaji wengine wa Tamaduni wakasema si tulikuwa tunacheza tu kwa timing na kurelax, lakini mle njaa aliileta Mopele na danki zako 15.
Yeah brother, niambie.
Unakutana na Ukonga Hitman, kuna wazoefu wa kutosha ndani mle.
Naam. Kweli.
Unaangaliaje game?
Mi narudia tu kauli yangu, haya ni mashindano, chochote kinawezekana. Tumekuja kushiriki Bball Kings ili tushinde, na mimi sio mtu wa kujitamba, na nawatakia tu mchezo mwema, may the best team win. Sawa, so sisi tumejipanga kushinda, so timu yoyote inayokuja mbele yetu nia ni ile, ni kushinda Bball Kings 2019.
Mnakujaga nusu nusu nyinyi watu sita tu. Hao wamekamilika safari hii.
Tunapanga list kutokana na uzito wa mechi. So
They are dancing according to the beat.
kama tulikuwa watu sita na tukashinda, so kama Ukonga Hitman wako vizuri, basi safari kwa mara ya kwanza mje muone Tamaduni tukiwa tumekamilika.
Itakuwaje? Sawa, mwanangu wa Ukonga Hitman, kama umesizi hivi baada ya kuwasikia Tamaduni, uko sawa?
Amna. Yuko fresh.
Unaonaje?
Wako vizuri, lakini jamaa inaweza kuwa safari yake ya mwisho kushiriki mashindano haya kwa sababu tuna lot of young bloods. Nafikiri amewaona jana.
Yule namba 4 anaitwa nani yule?
Baraka. Anaitwa Baraka.
Ah, say Baraka tatu hizi hatari jamani.
Kwani kina Baraka inakuwaje tena?
Naomba mumfuatilie Ukonga Hitman. Namba 4 mtoto mmoja hatari. Piga danki mwishoni sana hii baseline.
Baseline, yes.
Yeah, baseline jump stop ile hatari.
So kama alipiga 7 basi ni chache.
Huyo apiga 7.
Ataziona kama atapiga hata moja. Nafikiri alikuwa mkali.
Walikuwa mkali.
Kama atapiga hata moja, hebu tuone. Tuna young bloods, wana veterans wengi sana, siwapi nafasi kwa kweli.
Akipiga hata moja mnampa ushindi.
Siwapi nafasi ya kushinda.
Tamaduni.
Siwapi nafasi.
Kwa hiyo unajiona finali.
Finali itakuwa ni ngumu but tutafika finali. Sio nyepesi hivyo.
Sawa.
Sawa, haina shaka sana.
Nashukuru bro.
Kwa hiyo nikutajie tu kwa haraka haraka. Dream Chaser yeye anaenda kukutana na Flying Dribblers, Tamaduni na Ukonga Hitman, TMT dhidi The Money Team dhidi ya Mchenga, alafu Water Institute wakimalizana na wenyewe Dallas.
Yep. Yep. The money team. Yeah. KG Dollars.
Sasa kilichotokea hapa ni fainali ya msimu wa kwanza mwaka 2017 kujirudia msimu huu katika hatua ya robo fainali, ambapo mabingwa watetezi Mchenga Bball Stars watakutana na TMT, na hii ni kati ya game kubwa sana watu wanayoitazamia katika hatua hii.
Watu NomaKweli. Hey yo, Sprite Bball Kings 2019. NomaKweli. Touch sound. Touch sound. Touch sound. Touch sound.